The demand for the items, Cabinet has said, Health Committee, Senate as well has said that these goods should be sold. EACC has given a go-ahead, the DPP as well has given a go-ahead. So the only alternative is to have a basis called quantum meruit, where we should not allow payments, first of all, for those who have not been paid, and even those who have been paid, these figures will now have to be relooked at. And we have all the evidence. We've provided everything in the report, which the EACC can be able to use and the DPP can be able to use. Reports indicating what prices the other state corporations were buying, the prices where the likes of the Red Cross was buying as well. The Ministry of Health as well purchased these items in a very, very little manner, but they did do some purchases. And then also there was we also took the responses from the presidential force team that had been put into place, you remember, regarding the COVID matters. So we looked at them, and this country can be able, if this report is going to be approved, this country can be able to save billions of shillings, and we don't necessarily have to lose. Itself, we have even tabled all the CR12s. So every single person, all the directors and every single person, their names are going to be very, very open. There is no one who we are going to tell you that this person is a very special person and we have hidden any name. As long as that person did any form of business, the CR12s are very, very clear as well. And needless to say, we have also included that some of the people who need to be punished in law, and equally there are some who need to be investigated in terms of not just conflict of interest, but also there was that element of trying to convince the management that they should be purchasing from this and this company. There are some things that Parliament can be able to do. We have done our part. We have given our report. I am of the belief that the House will be able to approve our report. And thereafter now it is the implementing agencies. And we have said that this should not just be an issue of the Ministry of Health alone. A force which will be also from the Auditor General's office, from Treasury and everyone else, where they will come up and now come up with a proper figure. For those who have not been paid, let there not be payment right now until this is sorted. For those who have been paid, asset and recovery agency to be able to recover those amounts of monies. Vile sheria iko lao tuseme cabinet ingesema ya kwa hawahitaji hizi vitu, hazihitajiki, ama ingelikuwa mathalan hivi vitu vingine havijatumika, ingelikuwa ni rahisi kuweza kurejea nyuma na kusema ya kwa hii kandarasi yote regesheni vitu. Lakini sasa ikiwa cabinet wameweza kutoa kielekezo rasmi ya kwa hizi vitu ziweze kuuzwa, hiyo inamaanisha ya kuwa wameipatia kipaumbele fulani ya kuhalalisha. Sisi ambao kwamba tumejaribu kufanya ni Wakenya tusipotezeni pesa kiholela holela, sababu tukianza kujaribu kufanya hivi, na najua ni kitu ambacho kwamba kitawagusa wengi, lakini tukianza kusema ya kuwa tunakubali haya yafanyike, vizazi vijavyo vitakuja kufanya mambo ambayo kwamba yatakuwa ni ya kiwazimu zaidi. Maana utakuja kusikia ili bunge lenyewe pia limeuzwa. Sasa kwa vile limeuzwa, tunyamazeni kimya tu peke yake. So na umeuliza swali ya kuwa ile kandarasi, ni kweli baada ya kuweza kupatiwa zile commitment letters watu wakaweza kupatiwa zile contracts, lakini ile njia ambayo kwamba ile contract iliweza kuwekwa sahihi, lazima kulikuwa kuwe kuna sheria fulani, na sheria za Kenya vile zinasema ni kwa kuna nafasi, na mambo haya yameweza kufanyika baadhi ya sehemu, ya kwa ikiwa bidhaa zimeweza kuchukuliwa, bidhaa zimeweza sasa kama hivi kila agency inasema ya kuwa ziweze kuuzwa na ya kwa COVID is here to stay. The issue that is there is what is the amount of money that should be paid. Sio kwa sababu umesema kuuze basi na sisi tukubaliane tu hivyo hivyo, kwa sababu mashirika mengine haya, kuna baadhi ya kampuni nyingine ilienda na ikapeleka barua ya kuwa ilikuwa inaweza kuuza bidhaa fulani kwa bei rahisi, hazikupatiwa ile kandarasi. Kuna baadhi ya kampuni nyingine ambazo zilienda na wakauzia mashirika mengine ambao ni ya kiserikali kwa bei ambayo kwamba ni tofauti na ile waliouzia KEMSA. So hata kama sheria pia inaruhusu ile kitu inaitwa quantum meruit, yani kukubaliana ya kuwa njia inayofaa ni hii na hii na hii, na tena sio njia inayofaa kwa jambo jingine. Nikisema njia inafaa namaanisha ya kuwa fedha ambazo kwamba zinafaa kuweza kulipwa.
So who is to determine how much is to be paid?
Like I said, we've recommended that a team which will come from both the Auditor General's office, there will be from Finance and the Ministry of Health itself. And the reason why we have also included the Auditor General is because we have been able to receive all these. We have in the report, you will be able to see a tabulation of all the amount of money and prices that other state corporations were able to buy for. And with this being able to be done, in my moving remarks in the National Assembly, I'll be able to explain that according to us as a committee, how many billions we will actually be able to save. And we do not necessarily have to say that Kenyans have to make a loss. And I think I want